Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema: qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, ala nisai jihadu, je, kwa wanawake kuna jihadi? Qala naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, alaihinna jihadu, kwa wao wanawake ipo jihadi, la qitalu fihi, lakini hakuna kupigana, hakuna mauaji kwao. Alhaju wal umra, ni kwenda hija na kwenda kufanya umra. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha kwamba mwanamke naye pia anastahiki katika kuifanya jihadi ya kidini. Sio tu kwamba mwanamke katika Uislamu ametengwa, bali yeye pia anapaswa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Bi Aisha radhiallahu anha alitaka kujua, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wanawake wanayo jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu ndiyo, wanayo jihadi, lakini jihadi yao sio ya kwenda kupigana, sio ya kwenda kuuana, jihadi yao ni kwenda hija na kwenda umra. Maana yake ni kwamba ikiwa unaye mke wako, unaye binti yako, unaye mama yako, unaye yoyote wako katika wanawake, basi hakikisha kwamba umempeleka katika sehemu hii ili na yeye aingie katika wale ambao wamepigania jihadi. Au mwanamke mwenyewe ambaye anayo nafasi anaweza kulifanya jambo hili, basi ahakikishe amekwenda kwenye jambo hili ili kumfanya na yeye awe ameingia katika jihadi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na wake zetu na mabinti zetu na mama zetu na jamaa zetu tuende tukahiji na kufanya umra. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.